Mi pande yangu kwanza, mi kitu imeplay role bigi sana kwa mimi kusurvive hii ghetto buda ni kucheza ball. Ilikuwa it's either upige talent uangukie madre ama uangukie crime.
Huku nimezoea zoea mashamba, so hiyo akili hadi ya crime na miadarati inatoka, unajipata tu wenyewe saa hizo unaangalia tu kujituma na kusoma juu wenyewe huku huwezi pata miadarati. So unaweza pata ghetto. Ghetto watu wengi useme tu ghetto ni luku. Unaona kijana mpiga luku, ako na nyumba, nyumba yake amepimp fine. Sasa yenyewe unaona tu pia mimi unajiona, unasema yenyewe mzae pia saa hizo hawezi kubaya luku zako. Juu yenyewe luku za maboy huku expert.
Too expensive.
Sasa pia unaona tu wenyewe pia acha pia mimi ningie huku nijaribu luck yangu.
Na pia unajua pande ingine pia huku ghetto manze nafunzanga wasee kuishi na watu.
True.
Sana.
Ghetto nachana mjamaa sana. Hapo unapatanga wasanii wengi kutoka ghetto.
Si ati huku hakuna vile tuko buda. Manze huku life ni tamu kushinda hadi hizi zingine.
Life ni tamu ghetto juu kitu yote unataka una access unapata, si ndio?
Haraka sana.
Kitu huwa inanibu kwa ghetto, unapata mnaishi kwa nyumba ya mabati mjamaa. Sawa.
Silver apartments.
Sasa unajua hapa hivi kwa nyumba ya mabati kuna vitu zifanyika usiku. Unaona? Sasa hizo ndio vitu zunishikishia ghetto sana. Alafu kitu bado naweza sema ilikuwa inanishikishia kitambo, lakini ni kama gava ni kama ilishughulikia.
Sahihi.
Unapata we youthman manze umetulia pale mtaani nini nini, una rada, una form, yani umetulia tu una medi mangori zako nini nini, vile utapata do.
Aha.
Polisi anatokea tu huko from nowhere, anakama na kushika.
Anakubamba.
Yo, what's up, ni aje? Nikolo hapa hivi Creative Television na show huwa inakujaga daily. Hapa hivi by the way tunakoga mtaani, hata ukiangalia background unacheki. So tunapiganga show hapa hivi, nawaambiaga daily hapa hivi ukidai kuja kupiga vibe yako ama kufundisha mavijana ama yani tu ku vibe tu hapo hivyo. Creative Television huwa inakuwaga free place to come kushare idea yako. So hapa hivi ni Kolo Creative Television daily, na leo tuko na wageni hapa hivi manze. Pinches leo ni kama shikana kiasi, lakini next time, si ndio? Yeah, so tuko na mgeni hapa, ni aje?
Poa poa.
Uko freshi?
Mimi niko BA.
Yeah man, mtaa ni gani?
Mtani Darfur Kariobangi.
Darfur Kariobangi.
Hapo karibu na Nairobi River.
Yeah. Nini nakufanya unatambua Bangu?
Bangu naitambua juu ni place nimezaliwa.
Yeah.
Ni place fit nimejua jua makona. Najua tu ku place fit yenye. Niko tu BA na huku.
Kweli. Yeah man, no bro, hapa ni aje?
Poa poa.
Uko freshi?
Mi niko fiti.
Na kuona umetulia mtaa, wewe pia unatoka Bangu?
Mi pia ni wa Bangu, Darfur.
Darfur naisikiaga, lakini ni nini nakuga poa sana hapo Darfur?
Hai, Darfur ni base fiti sana. Ukicheki sahi, ukiangalia sahi kwanza vile kuko hivi vijana wamejituma mbaya ile mtaa unacheki. Ile mtaa sahi hakuna shughuli inapita vijana. Achana na shughuli zile watu sema oh ghetto crime nini, crime free.
Yeah. Oh.
Ikifika ni garbage collections ni vijana wanasafisha area.
Kweli, na hizi mambo za crime hivi.
Ilipungua. Hiyo enzi ya hiyo Darfur tulishatokanga huko. Sahi tuko fiti mbaya.
Na CMC wenye unasikiaga back then alikuwa amededi, mna survive aje huko?
Hiyo MCA wetu alidedingi I think some few months ago. Hatujakuwa na MCA though nimeona kwa street kuna politics watu wanasimama simama.
Watu wana
Kuna wase wamejituma tuma. Nimeona hadi tuna Gen Z mmoja.
Buda una kura.
Ai, mimi nina kura buda.
Unapatia nani kura yako?
Ai, Dangote.
Dangote siku zote. Na wewe hapa bro una kura?
Ai, mimi nakura.
Kwa hivyo uko tayari kubadilisha the face of Kariobangi?
Mimi niko fine. Niko tayari kubadilisha hii face ya Kariobangi ya Darfur kwanza.
Unatamani mwenye ata replace pale hivyo the late MCA afanye nini kwa vijana?
Ne the late MCA make sure vijana wako na kazi. Vijana wamejituma kila pande, crime zipungue.
True that.
Pia yani afanye tu vijana mambo iendelee tu poa.
Mambo endelee tu fit. Yeah, so mlikuwa mmerequest kukam Creative Television, but then mnafeel aje kufika huku?
Mi na feel BA juu yenyewe nimefika leo Creative Television, nimetamani kuja hapa ku interview na huko lo.
Na wewe bro man.
Mi nasikia fiti. Manze kwanza nasikia fine leo. Leo unajua nimesikia fiti, nimeona umenidungia. Nimesema after a long time leo, ndio hii nimepata nafasi mimi pia nikae hapa hivi. Niko fine mbaya.
Unajua Creative Television ni show ilikujaga ku, yani unajua wewe ka youth unaweza kuona uko na sauti, kuna kitu unadai kushare out but una sauti, una platform ya kushare. So ndio maana tulikujaga na Creative Television hapa tukasema mayouth wajibonge. Ndio maana siku zote tukimaliziaga show tunasemaga bonga na bro. Yeah, so sijui leo mko mmepangaje? Leo siku imewapelekaje?
Leo siku imekuwa tu fiti. Unachikijua imewaka, tulikuwa tu tumetulia kejani. Ila hadi ukinidungia nilikuwa na ndugu yangu tu tuna brainstorm. Sasa pale. So unajua mambo.
Simuona wewe hakuna pressure.
Haina pressure, lakini tulijipanga pia. Leo tumesema acha tupatie watu.
Na watu wafundishwe.
Tuambie vile huku ghetto kukua.
By the way, ni ninyi mnajihusisha na shughuli gani huku mtaani? Sana sana wacha niulize bro hapa.
Mashughuli sana sana huku. Unaweza pata vijana jituma kwa begi kusafisha area. Pia pande ya jua kali hivi kama mechanic. Mashughuli tu mingi, kuuza uza vitu, biashara dogo dogo.
Oh.
Lakini most unaweza pata tu vijana wengi huku area begi hivi na wasaidia.
Fanya cleaning ya mtaa.
Cleaning ya mtaa. Na majua kali, jua kali hapo 1 2 1 2.
Yeah, man.
Inatoa vijana nje. Hadi na matalent bado hivi.
Yeah, so leo tulikuwa na topic ingine hatari manze, tulikuwa tunadai kufundisha mayouth ama gender yote tu, unacheki. So leo tulikuwa nimeplan leo tuongele mambo ya shule. Back then hapo shule. Sijui wewe umesoma chuo gani?
Nimesoma hapa Marura Bangu.
Marura Primary.
High school nimesoma Kisumu Onjiko.
Piga pale kwa mode mmoja hapo.
Mr. Kore. Huyo jamaa amenipiga buda. Huyo jamaa amenipiga. Wa!
Sio ulikuwa unafanya makosa.
Kwanza kuna time amenipata naangalia haga za madhe fulani. We! Sijui alikuwa amededingi huo mode, alikuwa mode wa English sawa, alafu Kore alikuwa anatufunza hesabu.
Oh, alikuwa mode wa mao.
So unachiki sasa ni masaa ya English, unachiki ile mode anarab blackboard. Si unajua lazima mafrumba anya.
Tingike kia.
Kijana si amezubana angalia. Labda nisikiange pa pa pa. Kijana, what are you doing? Ai, mbele ya wasee manze aliniaibishanga wewe. Lakini siwezi msahau. Ai, ipo siku, ipo siku ndambeba kwa kirenji.
Yeah, man. So by the way, na wewe umesomea chuo gani man?
Mimi nimesoma hapa ABC Harvest Kariobangi. Alafu high school nimesoma Kisumu Katolo School.
Kisumu. Oh, kwa hivyo ilikuwa bodo.
Mimi nilikuwa boarding.
Life ilikuwaje pale boarding?
Life nayo hapo ilikuwa siwezi sema ilikuwa rahisi, lakini ilikuwa tu life ingine. Ilikuwa tu ya kijeshi.
Ni amkuwa hicho machuo.
Si tulichoma chuo nikiwa form 2. Watu walichoma hapo chuo, tukadhani tutaenda suspension, tutaenda nini nje, lakini wapi? Prince alikataa.
Uliendaje ndo chuo ichomwe?
Tulikanga tu hivi, tuko daru. Masaa 2 hivi nasikia kijana fulani alisneak kwa dom, akawasha mati moja, akachoma.
Kwani yeye alikam tu from nowhere akaamua kuchoma, hakuna kitu yote alikuwa amefanyiwa.
Hakuna, yeye alikuwa dai tu chuo ifungwe.
Oh, eh.
Akachoma chuma saa 2 hapo, tukadhani tutaenda area.
Usiku ama asubuhi?
Usiku, alichoma usiku. Tukadhani tutaenda area. Asubuhi yake Prince akasema laleni kwa class. Ikabidi tumezoea. Chuo na haikuwa rahisi sana.
Ni nini ilikuwa inakubamba tu, yani yenye wewe una miss tu ukiwa chuo?
Chuo nilikuwa na kitu kwa nibamba hapo ni mafunky.
Mafunky zikikam.
Mafunky zile za chuo za kwenda sports hivi unakutana na shule zingine. Hapo ndo ilikuwa perfect.
Unajibamba mbaya.
Hapo ilikuwa jibamba.
Na wewe bro, mko mnaenda mafunky?
Mafunky kwanza ikifika ile masaa ya music. Wewe unajua vile mademo wa music festival kwa ameiva. Ai bana, kwanza nilikuwa nataka ngile menzi tunafika na show. Wasichana wa Coast na kwenye madera, wewe unajua. Matako matako mimi haga nene nilipenda chuo.
Kijana
Ai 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 ai. Music festival na itabaki kuwa top.
Yeah, man. So na niwe ni nini uliaifanya hapo hivyo ukiwa music festival yenyewe usisahau?
Kuna solo verse fulani nilifanya, actually ilikuwa shairi. Nilikuwa nimeivanga hiyo shairi hadi wa leo nakuanga nimecram yote.
Tupigie shairi pale.
Ah, buda sasa unajua hiyo eh?
Ah, piga shairi buda.
Eh? Ah, labda niwapatie kibwagizo.
Iko sawa. Sema.
Ilikuwa fulani kuhusu nyumba, uzuri wa nyumba si nini? Si ndani.
Si ndani ni
Inaanzia nje. Sasa nilikuwa najaribu theme ya hiyo mwaka ilikuwa cleanliness.
clean.
So niko naambia watu uzuri mwema wa nyumbani si wa ndani, ni nje.
Unaanzia nje. True that.
Kitu kuhusu hiyo.
Tuguzia tu kiasi labda kwa YouTube.
Iko pale YouTube da. Unaweza itafuta hapo at Onjiko Boys. Iko account ya chuo, unajua iko yangu.
Oh.
Onjiko Boys ukiangalia music festival ya 2021.
Kwa hivyo kuna vile si tunaweza ipata tuiweke kwa hivi da.
Inaweza patikana.
I think tutaichezesha. So we ni activity gani ulikuwa unadu ukiwa chuo?
Mimi nilikuwa nacheza tu bake.
Bake.
Bake ilikuwa nini yangu, best yangu.
Umecheza hadi level gani?
Bake nimecheza, nasema hadi nimecheza hadi county levels.
County levels.
Juu tulikuwa na chuo yake na huyu sasa huyu Onjiko Boys. Hiyo chuo nayo ilikuwa top.
Ilikuwa top.
Hiyo ilikuwa fika hadi national hadi East Africa. Lakini mimi nilikuwa napenda bake sana.
Kweli. Unajua kitu unaweza ambia kitu moja, unaona hapa hivi nje kitu unafanyaga lazima ukoge unatia bidii. Juu huwezi jua hiyo kitu sahi kuna kitu unaiperform, kama wewe uliperform. Huwezi jua nani alikuwa na kuwatch. Si ndio? Through hapo hivyo unaweza pata kuna msee anaweza come through na kushikilia ama akusign mahali huko ukifanya shughuli na hao. Unaona kama sasa ukiangalia Austin sasa amefika wapi? Austin Odhiambo. Si mtaa yenu ni jirani na hao. Kariadudu na Bangu ni mtaa zimepakana. So unapata kitu unafanya nani? Umesema naitwa Morgan. Kitu yote unafanya Morgan, lazima uko unafanya ukiwa na bidii, sawa? Ndio one day, siku moja, hata kama ndio tunashoot vida hapa, kuna jamaa atakuwa ameona kitu umefanya. Hiyo kitu hainanga expiry date. Sawa, kuna tu time itafika unapata jamaa anakuita, yenyewe niliona video yako fulani fulani mahali sijui nini nini, unaweza ruhusu tufanye kazi na wewe? Unaona? So vitu zukam hivyo. But then sijui mnaonagaje mambo ya chuo vile, okay, tumesoma sawa. After kusoma unajua mtu anakuwa na expectation. Akimada chuo kuna kitu anadai kufanya. Mnaonagaje hiyo, sijui ni opinion ama ni naweza isemaje? Mnaonagaje, okay, mtu akisoma anakuwaga na mentality ya mi nasoma, nikimada chuo nitakuja kukua nafanya kazi fulani. Chuo huwa na tumes ama ni expectation na huwa hazifiki through?
Miki mimi muona chuo at some point, okay, chuo enzi ya kitambo ndio ilikuwa inatoa watu kwa block. Vile mimi naonanga.
True.
Ikifika hii time ya saa hii manze, chuo pande ingine tu ni ile tunaenda chuo tukue literate huko ulisomanga, lakini saa hii nasemanga ni bahati kama somo inakutoa nje sawa, lakini naonanga shule imetuweka tukue bookwise.
Yeah. Bookwise.
Si ati
At least ukuwe na knowledge tu fulani.
isikuwe wetu ni danda mtaani. Lakini pia inasaidia pia juu pia unajua kuna shughuli zingine ukiitwa na wewe kama na ile certificate yako.
True.
Hebu take for instance hii kazi ya Sakaja inaitwaje? Green Army.
Green Army.
Tunaona nini ilitoanga watu wengi nje?
Oh, kwa hivyo wewe pia ulikuwa unaulizia masati?
Sati ya form 4. Si ati ulikuwa unaenda tu ati unapo overall na gumboot na tools. Weka mna certificate yako ulisoma, at least wewe ushaisoma.
Oh.
At some point pia inatusaidia, but at some point pia naonanga kwa society manze wasee wa huku wameweka expectations sana. Huyu amesoma huyu. Huyu anafaa atoke nje. Wanasahau mlango mingi siku hizi ni ngumu ifunguke.
Ngumu eh. Unajua Morgan, mentality yenye mtu mwenye anasoma mentality yake yote anakuwaga ameweka pale hivyo kwa masomo. Juu unapata mtu akiwaga mdogo, time zote mzazi anakuambiaga soma soma. Hata ukiwa pale hivyo shule mwalimu anakuambiaga soma, siku moja unibebe na gari yako, ama siku moja upake mkati yako Blue Band, si ndio? So unapataga mjamaa anasoma anasoma, yeye mentality yake yote ameweka kwa mbuku, but ujuagi kama utawaipata job. Unajua hapa hivi Kenya sasa imekuwa ni ndio upate kitu hata kama ulikuwa umesomea, lazima ukuwe na connection ama ukuwe na godfather pale mbele. Alafu unajua mara mingi unapataga sai kama kuna watu walikuwa wanafanya job kwa ofisi, jamaa wanaachia msee. Okay, huyu jamaa time anakuja ku retire, ana connect msee wao, ama unapata kuna msee amebuy hiyo position.
Si ndio? Hizo ndo vitu zinafanyika. Ushaipitia vitu kaa hizo kweli?
Eh, shapitia.
Ni nini hiyo ishaikufanyikia?
Nye kusema ukweli chuo inaweza kufavor pande ingine na bado inaweza kosa kukufavor. Kwa sema hapa ghetto unaweza pata watu wengi anakuambia ulipata marks ngapi kwa KCSE, nasema yeye alipata mean grade ya B minus B. Lakini unapata tu yako tu area ametulia, unamuuliza mbona hujaenda chuo? Anasema yenyewe kichele ya kwenda huko chuo kikuu bado ijajipa. Sasa itabidi tu yenyewe ametafuta mboka hata jua kali amefanya chuo. Na hadi pia mimi kipande yangu nimesoma hadi nimetoka hapo kwa nini chuo nikiwa na C plus, lakini bado ground kunare.
Bravo manze. Na kwani na mbona uliendelea na chuo ama utandu?
Pana sasa unajua mimi na masiblings wadogo. Sasa mzee anaona kabla nisomeshe na huko nini ndo mingi.
Asukume sukume hao wengine.
Asukume hao wengine wafike place pia mimi nilifika kwanza ndo mimi niliendelea chuo.
Oh, kweli.
Na mimi naona yenyewe hapo iwezi juu mimi saa hizo nitakuwa mkubwa. Itabidi pia mimi nimetafuta vitu zangu ka nyumba. Sasa inabidi
Lakini unapataga mzazi ndio anakubalianga kufundisha saa, lakini unakujaga unapata okay, kuna time unapataga jamaa amesoma mpaka amemaliza form 4, si ndio? Vile amemaliza form 4, alafu mzazi anakujaga na kuuliza utaendelea na masomo ama utaachia hapo ufundishiwe job. Ushaipitia hapo? Haya, sasa kuna jamaa unajua mtu pia atakangi kuona ni kama atakangi yani mzazi ajue hataki shule, so mjamaa anachukua ile option ya dadi, mimi nitaendelea na chuo sawa. Alafu unapata mzazi anajituma, anatafuta school fees nini nini, analipa kila kitu, but utapata huyu jamaa anasoma for some years, alafu anaanza kuwa danda. Sijiko unanipata?
Nakuget.
Jamaa anaanza tu kuwa danda ile design mpaka inafika mahali mzazi ndio analipa fee na huyu jamaa asomi. Ni nini huwa ina happen?
Nadhani hapo ni ile design mzazi kama for instance mimi naendelea sawa, niko chuo, niko KMTC sahii.
Uko chuo bado? Uko nice, nice.
Ilifikanga part tumemada chuo, sina wale tumemada na corona, unakumbuka ile tukifanyanga exam March.
Kweli.
So nimefika area tumekaa, imefika hii September sawa, si tumemaliza March, tumekaa April, May, June, July. Mokoro ameniuliza wewe unaonaje tukutafutie kazi ya kuchomelea hii nini welding ama utaendelea na masomo?
Welding, eh.
Na unajua masaa ingine anakoroga naye anajua ye tayari ashakutafutia course.
Oh. Lakini hiyo masaa unaitikianga tu, yani shingo upande.
Sawa, yeye anadai usome.
Juu unaona mamorio manze wana floss huku nje, lakini wewe unadai kuendelea na chuo.
Unakubali tu chuo manze, sawa, ndaendelea na shule sawa. Inabidi anajituma anajituma hadi saa hii. Nakubalika tu, lakini pia at some point pia unajua hii shule inadai pia like uko unajituma kwa vitabu na pia masaa ingine area unajituma sawa.
Kujituma.
Unajua sahii tumefika ile age yenye si yote mzazi, si yote mzazi.
Ah, kweli kweli. Na Morgan, hebu nikuulize tu niku cut short. We nikuulize, okay, we ni nini ina ku keep moving design? Unajua hapa hivi mtaani mtu kufika hiyo level umefika ni hard sana. Sisi kama youth hapa hivi, by the way, kufika hiyo level umefika ni hard. Ni nini na keep moving?
Eh?
Yeah.
Ah, mi pande yangu okay, imekuwa ngumu actually, imekuwa ngumu. Nakumbuka nikianzia chuo nimeanzia hapa Nairobi. Sawa? Ikafika mahali mokoro anaona ah, huyu kijana akiendelea kwa Nairobi haiwezi, haiwezi.
Ni noma.
Ubidi wamenitafutia chuo ingine iko mashinani bda, sawa?
Na kufiche.
Nakwambia pale hadi nightlife ya huko bda. Manze, okay, siwezi ita nightlife. Ni ulale ulale usiku tu, ni giza giza hivi, ni chuo, unaweza imagine ghorofa ya chuo yenu tu ndo inawaka, sawa? So unajua ni huku kambani tu bda, ni kidesert pia, alafu umeuziwa uoga, huko kuna manyoka bda.
Hiyo ni area gani? Ni area gani?
Inabidi tu umecheza chini, sawa. Hiyo masaa ingine unapata mi pia pande ingine kitu inanisukuma sukuma juu ya chuo. Okay, nilikuwa na dream, sawa, lakini ile dream ingi ujinga. Okay, si ujinga, nilikuwa dengi kuwa surgeon, sawa.
Neurosurgeon.
Unakumbuka zile vitabu za kina Ben Carson nini nini, tumewekwa tuzisome tuzisome.
Kweli kweli.
Ah, nikasema ah, mi nadai kuwa kaumse. Masomo ni nani?
Ni noma.
Sikuweza ndio, lakini nikaangukia kosi ya medicine. Lakini hiyo kitu bado inanisukuma manze, nilikuwa nataka kuwa kaka Carson lakini siwezi, lakini naweza angukia hiyo fi.
Kweli kweli.
Inabidi tu nisukumane nayo tu.
Oh. Kwa hivyo ni wewe ulikuwa umejiset, uko na ambition.
Nataka kufanya kitu fulani.
Nilikuwa na ambition juu nakumbuka hadi after chuo hii KUCCPS wakiita watu, niita journalism, sawa.
Oh, eh.
Nakaa chini na mzae, mi ndo iko nimeitiwa Masinde Muliro, sawa. Mzae unajua uliniuliza nini? We tangu uanze class 1 ushaiona uja mwatafakari ya babu aitwa nani?
Huyu jamaa huko kwa news za Citizen saa 1.
Na Luluasa.
Sijui jina yake, lakini hiyo tafakari ya babu kila mtu anajua.
Aliniulizanga, wewe ushaiona huyu jamaa ameretire?
Yeah.
Wewe unadai kusomea journalism, utatangaza wapi? Sawa, murudi na kachini manze, najiuliza, journalism ndawahi kweli?
Enyewe, eh.
Mi ubidi tu nimemwambia, mi basi vile mtafanya ni saa. Kumbe mokoro huko ashatafuta kosi ingine ya udaktari.
Oh, eh, eh.
Ndio maana pia naonanga yeye siwezi fail mokoro. Wewe unajua mokoro?
True, true, true.
At some point,
Unajua mzazi akijituma manze amekutafutia school fees pale, anakuwaga na imani na wewe ni sure bet wake, unaona? So ameinvest kwako, anataka ufanye kitu fulani. So wewe pia kama mwanafunzi unafai kuona unajituma, unasema wenyewe mother amejituma pale. Mi pia lazima nimuonyeshe yenyewe kuna vile namrespect. Unacheki? Sijui kaa wewe ushaipitia situation kaa hizi.
Situation ya kutafutiwa chuo. Bado mi sijafika hiyo place. Mi nakwambia mi na masiblings wengi, tuko wasaba kwetu. Sasa hadi kutafutiwa chuo, ngori walai.
Kwa hivyo unaona ni kama level yako education uliachia hapo.
Mi level yangu mi labda tu sasa nitafanya kazi. Level yangu ya education ilishia tu hapo.
Na sasa tuseme okay, hii video kuna watu wanaiwatch. Kuna unajua hapa Kenya kitu nilikujanga kugundua Morgan, Wakenya wanapendana, unaona? So umeona hata vitu zimekuwa zikihappen hapo, unapata Eric Omondi amekuwa ikiingilia issue mingi za wasee hapa Kenya, si ndio?
Si uongo.
So hii video najua kuna watu wanaiwatch na hii video ina expiry date. Siku moja kaa kuna mtu amekudm pale na kuambia anadai kusimamia school fees, utaendelea ama utaachia hapo?
Siwezi kataa. Nikipata sponsor kivyangu, mi nitaendelea nishikilie masomo juu yenyewe kwa pande ya masomo pia siwezi lalisha, niko poa.
Ulikuwa una dream ya nini pale hivyo?
Mi naona nilikuwa na dream ya kuwa automotive engineering.
True that.
Juu yenyewe pia mzee wangu anafanya engineering, sasa niko na knowledge kiasi.
Oh, eh. Hiyo ni fiti. Hiyo ni fiti sana. Na by the way, Morgan, ni nini na keep mna move hapa ghetto? Unajua hapa ghetto pia bana kusurvive ni noma. Juu hata mimi pia nakumiss, ni mimi pia nimetoka ghetto. Unajua mtaa mimi nimetoka. So unapataga hapa hivi challenges zinakuwaga mingi, unapata okay, naweza kuwa unaona sisi, mimi nimesomea Chandaria hapo imeshikana na Baba Dogo Primary.
Hapa baba.
So unapataga tunakuwaga na influence ingine design ilikuwa hapo back 2010 hapo hivyo. Ku primary kichwa ni ngumu, unasikia yani wewe unataka tu kuweka mtu fulani mtaani. So unapata kuna time hadi tunaenda na chuo, tunaenda chuo na mavisu. Sawa. So life imekuwaga hard design, yani unataka kitu lakini una do na unaitaka inabaki umenyang'anya msee. Unaona? Kuna watu wa masmata wanakuja chuo, wamekuja na vitu poa poa, labda wamekuja na do.
Unadhulumu mtu. Watoi walaki
Jo. Unasikia canteen pale jamaa analipia do hivyo, una eka hiyo kitu umelipia inaanguka kwa mkono wako, inakuwa ni hivyo hivyo hivyo.
mkono.
Na unajua kiteta bado tunawapiga. So life by the way imekuwaga hard design. Nashindwa mmesurvive aje juu mi pia mi najua vile nilijitoa kwa hizi mambo. Unaona? Najua vile nimejitoa kwa hizi mambo. Sijui nyinyi mmepasaje, mmefika hapa bila crime.
Mi pande yangu kwanza, mi kitu imeplay role bigi sana kwa mimi kusurvive hii ghetto bda ni kucheza ball.
Kucheza ball.
Mi nasemanga anya hata kama ball, hata kama siendelei saa hii, manze imeplay role bigi sana kwa kuchange life yangu. Juu nakumbuka kuna hii time, unakumbuka hii time maisha ilikuwa imechacha imechacha, ile tukiambiwanga cheza ball, cheza ball, siku moja utatoka nje.
Kila mtu alikuwa anacheza ball. Norway, mambo ya Norway ilikuwaga sana.
Nakumbuka manze hiyo ball imenisaidia juu inapata ilifanyanga nikaangukia hii pande ya talanta.
Oh.
Unacheki, ilikuwa it's either upige talent uangukie madre ama uangukie crime. Sawa. Lakini mi sasa nikaangukianga kwa ball. Nilikuwa mdeadly wewe hizo enzi.
Lakini hapo si kwa ball Morgan, kulikuwaga na unapata msee, yani influence ya wasee wanacheza ball. Unapata hapo hivyo si mko team, but unapata kuna wale wenye at least washaanza kutumia mihadarati.
Iko, lakini sasa mimi nakumbuka team nilipelekwanga ilikuwa ya church.
Sawa, ilikuwa inaitwa Shalom hapa hivi Wanjo Masa. Ile ilikuwanga indiscipline kidogo unachujwa, sawa.
Unatoka kwa team.
Na ujue ile timu ilikuwa design, mnabaiwa magwanda, mnang'arishwa majezi na jezi ujifuli. Sasa unafikiria ni heri nicheze hii team buda.
Unafulia.
Hii team yenye nakuja lunch tunakula. Wewe niambie ghetto nani adai lunch buda.
True, true.
Ile bidii yenye unakaza tu, ni heri ukae discipline. Lakini ukuwe na gwanda na una dishi. Sasa ika playing role bigi sana, bigi.
Oh, Na we nani Raju?
Mimi nayo mi ni mambo ya chuo tu, mkora naona huyu kijana wangu ataharibika huku ghetto, wacha nimpeleke mbali.
Oh.
Mokoro alikuwa anitoa huku Nairobi ananipeleka hata Kisumu huko mashinani.
Huko.
Ananiweka huko hadi seme nikiwa bado boarding hapo form 1 2 3. Anasema wewe usirudi this holiday, utarudi December. Sasa inabidi nimekaa huko nimezoea zoea mashamba, so hiyo akili hadi ya crime na miadarati inatoka, unajipata tu wenyewe saa hizo unaangalia tu kujituma na kusoma, juu wenyewe huku huwezi pata miadarati, huwezi pata tu mambo kaa hizo. Sasa hiyo ndio ilifanya yenyewe mimi kwa crime sijaingia bado.
Mi unajua Morgan, kitu ilifanyaga nikatoka kwa hizi mambo za crime. Unajua mi pia nilikuwa na njia zangu zikuwa fiti. But nimekuwa kuwa na mabeste, kuna wengine sahii wameuliwa, wengi wako jela sahii. Sahii vile naweza bonga, unaona vile sahii nabonga hivi.
Oh.
Maboi wote tulikuwa nao primo, daru yetu. Naona gani kama tuko mtu watu wanne.
Watu different ama watu nne ndo wamebaki area.
Watu wanne ndo tuko mtaa. Watu nne. Watu nne ndo tume, au ndo naonaga. Juu nakumbukaga tukishatokaga tumeacha primo, tumetoka class 8. Mabeste tulikuwaga mabeste ile design unapata kuna mabeste wangu wa daro walikuwa wanakuja hata after 2 years wanakuja wananigotea, but siku hizi sionangi. Sijuangi wengine waliendaga wapi, but niko sure wengi wao wanakoga jela juu kuna time nakoga nimetulia tu hivi nasikia nimepigiwa, ni aje? Ni nani nani fulani, niweke kitu fulani, niweke hata kani 50 nikule mkate, niko jela, unaona. So nakuja kurecall.
Anakaba.
Nakuja kurecall yenyewe huyu jamani mtu tulisoma naye, kani niko na nawekea. But kitu by the way ilichangiaga sana nika achana na hizi mambo za crime. Kuna best yangu wa karibu wa mtaa. Jamaa alimadagwa design nyingine.
Cold blood ama
Alipigwa mob. Jamaa alipigwa mob, mwingine alikuja akapigwa risasi. Unaona huyu jamaa ni best nilikuwa natulia naye kila mahali.
Wale ma day one.
Kila mahali nilikuwa natulia naye. Hiyo siku tumekaa naye mpaka kitu masaa 6, masaa 3 hapo. So tumeachana, nikamwambia wewe cheki fanya aje? Mimi nimeenda home, wewe enda home kisha utapata. Kumbe jamaa mabeste wengine walimkujia wakaenda shughuli.
Utapatana. Wakiingia round.
So jamaa alikuwa amebebeshwa hapo bunduki manze. Kumbe ni kitu yani ni dikwara. Sasa kufika kwa scene wamepiga scene fiti nini nini. Sasa unajua ule jamaa ule dem mwenye alikuwa ameshikwa alikuwa anaibiwa. Dem alikuwa na nduru sana. Na nduru ndo ilichachisha ikakuwa ni jamaa aliuliwa manze. So kuanzia hapo unajua nilipigiwaga kitu masaa 6 hapo nikaambiwa umekuwa na Felo.
Ni mob.
Nikamwambia Felo nimekuwa naye mpaka saa 3 na tuliachana akiwa.
Mjabonga tena.
Tuliachana akienda home. Nikaambia huyu jamaa vile tunakuulizia mali yako tulikuwa tunafikiria unajua ama uko na yeye. Jamaa ameuliwa. So kuanzia hapo Morgan John nikasemaga hizi mambo jo zikuwa gifiti.
Wa? Crime is.
But they ku survive ghetto manze. Kama unaona video na uko ghetto, wewe unajua tu life ya ghetto. Kuna time unakosaga do mpaka unaona unakuja kuona mwenzako ama mpita njia yako na kitu unadai.
Unaona hiyo ni uradi.
Unaona ni kama hiyo inaweza maliza ngori zako, lakini ni sawa tu, tumezea na tunanyamaza, si ndio? So sijui kama mshaikuwa kwa situation kama hizo kweli?
Mi siwezi recall fiti, labda Raju atuambie.
Raju, kitu okay, unatamani kitu ya msee na una do.
Situation ya kutamani vitu za watu. So unaweza pata ghetto. Ghetto watu wengi useme tu ghetto ni luku. Unao kijana mpiga luku, ako na nyumba, nyumba yake amepimp fine. Sasa yenyewe unaona tu pia mimi unajiona, unasema yenyewe mzae pia saa hizo hawezi kubaya luku zako. Juu yenyewe luku za maboy huku expert.
Too expensive.
Sasa pia unaona tu yenyewe pia acha pia mimi ningie huku nijaribu luck yangu. Na hivyo ndio maboy wa ghetto hujiingiza kwa hizo crime. Unajipata maboy wa ghetto wengi, ghetto nao siwezi sema, ghetto ni luku.
Ghetto ni luku.
Ghetto ni luku.
Na ushaijipata kwa situation unaenda kuchukua kitu ya msee ndo ubuy luku?
Sasa hapo mimi nasema mimi sijajipata hapo, lakini juu yenyewe mimi mzee alikuwa ananipeleka mboka, Ananiambia usikae area utakuwa idle uchukue vitu za watu. Sasa mimi mzee alikuwa ananipeleka mboka, napata do yangu. Nafanya hizo maluku, napiga hizo maluku zangu pia kidogo. Pia ukitamani sana, utaingia pahali pabaya.
True. Na uzuri wa ghetto, uzuri wa kukaa ghetto ni gani?
Uzuri wa kukaa ghetto ni unajifunza tu life. Unaona tu vile life hivi hadi ukigrow, unajua tu wenyewe huko ghetto huko chini. Huko chini si kuzuri sana. Uzuri wa kukaa ghetto pia, ukisha grow upate vitu fine. Yaani upate hata kazi fine, pia utafunza wengine wenye wako chini.
Mhm.
Utainua wenye wako chini ama utoe hadi mkoro wako kwa hiyo block. Ghetto ni kujifunza tu.
Na Morgan, wewe nikuulize, ushe dream kutoka ghetto wewe?
Mi na dream ya kutoka ghetto, but si kutoka kutoka like ile sirudi.
Oh, yani kujitoa at least tu kuwa na life ingine tofauti.
At least hata mi pia ni unajua pia pande ingine wase usema exposure ni ya maana.
True.
Sasa nisha exposiwa ghetto. Mudream tu sana manze yenyewe mi pia nipate kichele tu fine buda. Nipate maisha ya yenye wase wanaishi huku Kile, wase wanaishi Runda. At least mi pia nikuje pia hii mtaa nikirudi mtaa ni watu ye ni aje ni aje ni aje. Ah, leo tuende ni out. So una get, wewe unasikianga fine ile tu msembigi tu amekwambia ni aje Morgan poa, panda nduthi twende hivi. Hata kasi mahali pazuri sana lakini
At least umetoka ile environment yako. Na nini huwa inakubambaga ukiwa huku side za ghetto?
Aya, mi husikia fine sana like unaonanga ile sijui wenye wase wenye wanatuwatch sahi sijui wenye wame experience life sawa. Mi ile time tu unakaanga tu nje unachiki Masaka sahi huwezi pata kumenyamaza sawa, na si kelele like hiyo environment ya hizo movement sawa, huwezi pata mtu anakuvuka hey, Morgan hata kama mjuani achukua hizi chukua hizi huwezi hangaika solo huwezi hangaika solo na una mamorio.
Ni movement tu. Jo.
Hiyo ni kitu mujiambia huku ghetto, huwezi hangaika
Kweli. Ghetto unajua inakuwaga na utamu fulani unapata, yani each and every place unaenda unapata kila unajulikana, unaona. Alafu kitu huwezi kufanyikia ukiwa solo. Unapata uko na booster ama uko na company, unacheki. For example hata sahii tukisema hapa sahii kuna ban, utasikia watu karibu so washafika.
Washafika hata dakika ishangi
Wanaingilia. Hiyo ndio inakuwaga uzuri wa ghetto, unapata vibe manze. Alafu unapata by the way huku unajua watu wanatembea mpaka asubuhi. Hiyo ndio uzuri pia unapata, unajua kuna watu wengine area zingine unapata huko side za Kileleshwa. Unajua jamaa hawezi tembea usiku.
Hakuna. Na unaangadi mchana pia unaweza tembea juu kuna time tumeitwa mboka fulani ukiwa kupaka rangi sawa. Ni kimansion ilikuwa imejengwa so tumeitwa si ndo watu wa mkono tu tupake rangi sawa. Nakumbuka nilikuwa naenda huko wiki mzima na hakuna siku niliwahi patana na msee sawa.
Hakuna watu.
Naona tu hiyo barabara ni safi najiambia manze hii ukiwa na gari unafinya.
So life inakaa ni kaa boring sana.
Inakaa boring manze, kumenyamaza na mimi sijazoea hivyo. Unatembea tu solo unasema hapa sasa manze sahii hapa hata tuseme sahii kolo unachiki hizi ugonjwa tu za oh sijui umeshikwa na heart attack nini, nani atakuja kuokore?
Jo hakuna huku.
Niambie saa hizo umeanguka, nani anakusaidia?
Hakuna.
Umefaint nini? Na pia unajua pande ingine pia huku ghetto manze inafunzanga wasee kuishi na watu.
True.
Inakufunza life vile inafaa sawa.
True.
Juu utaka hivi na wasee unajua huyu anapenda hivi, huyu hapendi hivi. Nikifanya hivi siku zuri mi pia siwezi, vitu kama hizo
Kweli. Kwa hivyo watu wa ghetto ni ghetto inachanua mjamaa, si ndio?
sana.
Ghetto nachana mjamaa sana. Hapo unapatanga wasanii wengi kutoka ghetto. Kwanza most wasanii kutoka ghetto, ukiona Bahati ni wa ghetto hapa Mathare.
Lirikali.
Pia Patelo ni wa ghetto bado. Yaani wasanii Octopizzo ni wa ghetto.
Octopizzo ni wa ghetto. Khaligraph Jones ni wa Kayole ghetto.
Yaani wasanii ghetto inakufunza kwa msanii matalanta. Hadi unaweza pata kaa Austin sahi.
Usto.
Austin wa ghetto tu hapa hivi, si ni jirani na yeye. Ghetto inakufunza mingi sana.
Kwa hivyo mnajivunia sana kwa ghetto.
Ai, mimi najivunia sana. Muja ambia mi walai kolono na hii ghetto yenye watu huwa huyu angalia ni kama kuna vile iko. Mwanze ni hii ghetto inaenda kunitoa nje.
Kweli.
Ni hiki kitu tu inakanga hivi juu mimi husema okay, si ati huku hakuna vile tuko buda. Manze huku life ni tamu kushinda hadi hizi zingine.
Life ni tamu ghetto juu kitu yote unataka una access unapata, si ndio?
Haraka sana. Hii ndio itakuja kunitoa kwa block manze. Hii ndio kitu imenipa exposure na mimi husema mimi walai hii sasa unajua sasa ukiniuliza wewe unadai nini kwa maisha? Sawa. Mi kitu sasa nadai kufanya ni kitu yenye At least inatusaidia huku pande yetu.
Kweli.
Si ati kila saa tunategemea za gava au sijui nini nini. At least sisi pia tuko na yetu yetu yenye natoka from within.
True. True. Na activities gani sana sana zinaingiza do huku ghetto?
Mi pande yangu mi naona okay, activity inaniingizia do mi pande yangu.
Yenye inaingizia mayouth, si wewe tu peke yako, yenye Mayouth wana interact na makazi kaa gani huku?
Oh, like my youths wote. Ah, kazi kama car wash hivi. Car wash inaingizia msee kichele na si car wash like gari gari. Si unajua vijana wengi wana manduthi manini.
True.
Sasa unaletewa nduthi unapiga pressure. Na uzuri ya hizi car wash zetu si ati imekuwa hapo ati hii ni ya kina nani. Sawa, wewe ukienda pale unyimwe shughuli.
True.
Wewe unajua kupiga pressure, sawa, shika nduthi kamwe piga shughuli.
Piga shughuli.
Pande ingine garbage collection na cheki area lazima ikuwe safi, gorofa gorofa hivi ukitoa mabegi nini nini, unajua pia ni kichele inaingia pande ingine.
Yeah.
Na kuuza maluku, nani apendi luku?
Siku zote boy wetu hapo anapiga luku.
Mi nayo ghetto unaweza kazi natoa inje sana. Watu ghetto napenda mjengo, hizi mambo za kujenga. Pata hadi huwa amesema kaosh, alafu na madonda hivi. Unajua hizi magari wengine collect watu tao kuleta huku ghetto, bado tu ni maboy wa ghetto.
Ndio wanazifanya.
Ndo anazifanya.
Vijana wa kupiga hype.
Anazipiga. Unapata na boy wako ako udonda hapo ameshikilia. Yeye kwa siku anatoka na do yake fine. Anasema yeye ka ghetto akwe idol.
Na Morgan, labda nikuulize, unajua kitu yote inakuwaga poa, lazima kukuwage na the bad side of it. Ghetto ni nini mbaya ghetto?
Ghetto unachiki vile Rajo anatuambia luku luku nini? Manze nakwambia wase ukuona wanakujudge. Sawa? We sahii unachiki umepigilia 925, sawa?
Nimepigilia 9 to 5 hapo.
Sahii kuna madhi akikuona hivi umevaa bling manze anakujudge, anaona huyu ni gondi. Sawa? Kwanza umefanya kombi mbaya manze 925 na topa, au ni mwizi.
Kweli.
So unachikia hiyo challenge pia ni challenge kivyetu juu sisi tunapiga shughuli zetu pia, like income generating activities zetu si ugondi, lakini mse atatujudge. Unacheki? Ukienda chuo, manze kwenyu ni wapi, asikie Kiswahili yako, Kiswahili ni sheng sheng, ni ya ghetto. Ai, wewe ni wa kutuibia.
Anasema wewe ni mwizi.
Hiyo ni challenge big sana buda.
Na Raju hapo.
Mi side mbaya ya ghetto ni kwa tu na gang mingi. Ghetto iko na mageng, unapata maboye, unapata hii huku chini kuna maboy wa gang moja, huku juu gang. Hizo gang pia si ati zinapendananga sana. Zikipatana bado zina ni beef. Gang moja dai kwa yao ndo vifua, hao ndo wa kusema kwa hiyo mtaa.
Unadai title.
Hao ndo wanadai utitle, hao ndo na konka hii area yote. So unapatanga hapo ndo vijana udedi sana sana, pia masasa kiingilia. So mnashikwa, mnamadwa, mnajimada peke yenu. Sasa hapo ndo side effect ya mbaya ya ghetto.
Ni kama hii riba fulani ya vijana fulani wa umo, sijui kama ulicheki.
Nimeicheki. Mi unajua Morgan, before acha tukuje kwa hiyo, unaona mi kitu huwa inanibu kwa ghetto. Unapata mnaishi kwa nyumba ya mabati mjamaa. Sawa.
Silver apartments.
Sasa unajua hapa hivi kwa nyumba ya mabati kuna vitu zifanyika usiku. Unaona? Sasa hizo ndio vitu zunishikishia ghetto sana. Alafu kitu bado naweza sema ilikuwa inanishikishia kitambo, lakini ni kama gava ni kama ilishughulikia.
Sahihi,
Unapata we youthman manze umetulia pale mtaani nini nini, una rada, una form, yani umetulia tu una medi mangori zako nini nini, vile utapata do.
Aha.
Polisi anatokea tu huko from nowhere, anakama na kushika with no reason.
Anakubamba.
Unaona? Kitambo ulikuwa unatembea we kaa youthman. Kidogo umepita hivi kwa kona unapata na polisi. Polisi unajua amejiwekea bangi hapa. Alafu anaingiza mkono kwa mfuko yako.
Anakusaksua.
So akiingiza hivyo mkono anatoa hivyo anakuambia nimekupata na bangi, unaona?
Anatoka nayo.
So hiyo ndo kitu ilikuwa inafanyikanga ghetto. By the way sasa imeishaisha, si ndio?
Sahii imepungua pungua.
So hizo by the way umesema mambo ya gang nikakumbuka wale maboi wa Kayole. Unaona hapa ghetto nani? Kuna vitu huwa zina happen. Unaona sasa unaweza kuwa tumetulia na nyinyi hapa vile tumetulia tuko base tunapiga mastori. Amujui chenye nilifanya, amujui mali nimekuwa before tukuwe na nyinyi, si ndio? So unapata tumetulia na nyinyi alafu kidogo unasikia polisi anakam. Mimi lidungori, mimi natafutwa. Sawa. Juu nimepatikana tukiwa na nyinyi tutashikwa wote. Unaona? So hapa hivi ghetto manze, kama hiyo story ya mayouth manze, unaona saa kama sahi hao vijana wanaenda juvenile home.
Manze.
Ni very painful sana sababu Hebu niambie at a young age vile hao vijana walikuwa wadogo, dream zao zimekuwa shattered, si ndio?
Aha. Manze hivyo tu kimchezo mchezo tu.
Yeah. So hapa hivi kwa mtaa manze, kitu yote unakuoga unafanya, make sure unaifanya uko at the right place with the right people at the right time, si ndio?
Doing the right thing.
Sijui ulichukuliaje hiyo noma?
Mi niliona ni kama okay, waliturudisha ile enzi ya kitambo. Nakumbuka kitambo ndo kulikuwa na stuff kama hizo.
Na hizo mabeef, eh.
Hizo beef nini nini nini, wase wanatembea kwa wako on. Hiyo ilikuwa vako ya kitambo, sawa.
Kitambo, eh.
Ile enzi ya, unakumbuka ile enzi wase walikuwa wanajiita maodi?
Maodi unasikia jamaa kwanza, jamaa kijana ameshinda na jacket the whole day.
Ilikuwa vako ya hizo enzi. Sasa mimi naona ni kama manze ako on mbaya.
Ukiangalia hiyo jacket kenye iko hapo ndani hadi unaweza kimbia.
Yeah.
Unaona?
Yeah. Mi pande yangu pia naona manze pia sijui ndasemaje, lakini okay, wale vijana ni wadogo, unacheki, si rika yetu, sawa.
Wale vijana ni wadogo sana.
Mi niliona ni kama walikuwa wanatafuta design ya kumanuva hii world wakuje waishi life ya wasi wabigi, na pande ingine hawana kitu ya kuwa keep like ile busy busy.
True.
Sa unajipata nini nini, hai tuingie rampage.
Ojo Morgan, kitu pia naweza blame hapo sana kenye ilifanya vijana pia wakuwe hivyo, naweza blame wazazi wao, unacheki.
True.
Unajua wewe kama mzazi unafai kuona kama mtoto wako busy. Vile jamaa amesema yeye mzazi alimwekaga busy design, ana time ya fanya kitu yoyote wrong, unacheki.
Yeah. Hana time ya una time ya mbogi.
Unajua mzazi anafai kuwa na kuweka tight tight sana. Unachekia vijana vile walikuwa wamepostiwa, walipostiwa ikasemekana, Saigon Punisher alisema wazazi wa watoto wawalete tu, wawapeleke to the nearest police station.
Police station, eh.
Wazazi si walifail? After kufail vijana kumbe walienda wakapatana. After all si unaona walishikwa.
Eh. Pande ingine pia yenyewe si uongo, wazazi pia tunaweza blame pande ingine. Juu pia unachikika mzazi wewe pia ukionanga mtoi wako unaonanga, manze huyu mtoi sikumraise hivi, kuna mali anaenda mrama, unacheki, sasa ni do nini?
Mrama.
Ndio maana unachiki Rajo kwa anatuambia kuna masaa ilifika mkora anaona ai, hapana Nairobi iwezi, acha ingie ocha.
True.
Like kuna phone take action mapema weka mza, kuna vitu zingine una avoid.
True. Na Raju unaweza semaje kwa hiyo ngori ya vijana?
Leo vijana nayo lazima tu ni kujifanya kwa tuna kifua. Hii mambo ya gang ndio ilifanya mapata huwa anasema, anaambia best yake, wezi kufanyia hivyo. Haya tutoa kwa ground.
Twende twende.
Tuende tukalime.
Tuone.
Sasa yeye anajiona vifua, amejigamba. Pia mambo ya miadarati ukishameza hivi matap tap kwanza. Unajiona wewe ndo booster.
Wewe ndo kusema.
Wewe ndo kusema. So unajipata wewe ndo umejiweka mbele ya jembe, umejiweka hapo mbele ya gang. Na unapata wewe ndo unakufa. So vijana nayo walikuwa wadogo. Vijana walikuwa wadogo sana kufanya crime ka hiyo.
So unaweza semaje hapo Morgan, tukiondokea show juu unaona na manager anatuambia time imeenda sana.
Masaa imeendaenda. Mi pande yangu ni rahisi. Ningependa kuambia vijana hii rika yetu tu manze, si kila kitu inasolviwa na crime, si kila kitu inasolviwa na kudhulumu wase.
True.
Pande ingine unajituma, ujuangi mali inafungukia, unacheki.
Kweli.
Site ni mingi sahi, unaweza ingia upige mjei. Kawe pia si wa kazi ngumu ngumu, ai kuna site za aviator, we gamble buda. We bora inakuingizia kichele uko Sami Kolo. Kitu naweza ambia mayouth, naweza ambia mayouth manze, kitu unadu hata iko income generate, iko ni income generating manze, isikuwe inahusiana na crime, sawa. Usiende kungoja wasee huko chini roe wadhulumu, sawa. Ikiwezekana manze, piga mjengo kwa site, ka iwezi hizo kazi ngumu ngumu manze, we gamble, aviator buda, kuwa rubani, pilot, rahisi tu hivyo.
Theater. Chukua
Bora usidhulumu msee. Kitu kubwa avoid kudhulumu msee manze. Ujuangi siku yako, unajua the 40th day ufika na uwezi jua.
Kweli.
Hivyo rahisi tu.
Tiama. Bro, unaweza ambiaje mayouth pale hivyo?
Mimi naweza ambia mayouth, sasa kuna kazi dogo dogo kwanza za kazi mtaani zimekameria. Wajishughulishe nazo pia matalanta hivi unashikilia hivi ka ball. Una vile sasa hii ball watu Harambee Stars kwa kula mita.
True that. Jo.
Pia inaweza kwa batia kuingi kwa timu bigi. Kwanza wasi wa ghetto kwa na talanta sana. Usichoke kwa hii nini. Safari kwa moja ni moja tu. Ukiamua ni ball ni ball hadi mwisho. Ukiamua ni kuimba, amini tu.
Niimbe mpaka mwisho.
Yeah.
Unaimba tu. Utatoka kwa block, itajipa tu.
Siku zote. Alafu mimi kenye ndaambia mayouth, Morgan, unacheki siku za mwizi zinakuwaga ni 40 vile umesema.
Bana.
Na siku ya nyani kukufa miti zote zuteleza msee. Sawa. So mayouth pale hivyo ukiwa mtaani manze, wewe fanya kenye unajua ni right. Alafu unajua do unakoga umehasulia inakoga unaweza fanya nao kitu ya maana sana, si ndio? Kuliko ile do umeibia msee. So do ya crime by the way ipelekagi mtu mahali.
Pelekangi.
Alafu wewe juanga ka wewe unafanyaga crime, juaga kenye kitu yote unafanyia msee na itakurudia. Hata kama haitakufanyikia lakini itakuja ku haunt generation yako, si ndio? Yeah, so mayouth pale manzeni kukazana siku zote inakoga ni kujituma. Vile Raju amesema kitu unafanya ifanye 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 until siku yenye itajipa, si ndio?
Kutajipa.
Morgan musema hivi eh? Kila youth anakuwaga ni star. Ni ile tu ujuagi tu nyota yako ikuagi tu imewaka, but siku itawaka utatoka kwa block, si ndio? Yeah, so show imekuwa hivyo. Alafu social media zenyu ni aje?
Eh? Ah, pande yangu mimi IG utanipata at Morgan's Life, Morgan_life. TikTok ni Morgan's Life. Pia FB pia niko Ghetto Youth.
True that.
Ehe. Aha, pia pande ingine pia na run Easy Adventures. Sijui kama umeisikia sikia.
Oh, nimeisikia ile ulikuwa unatuonyesha.
Ndo kesho hadi kesho tunaenda hadi Masafa. Tuko na Masafa pia Oktoba. Oktoba tunafaa tuende Masafa pia na Disemba vuka mwaka.
Si ndio?
Road trip na Disemba tuvuke mwaka.
True that.
So Easy Adventures kuipata ni rahisi, tuko na website yetu. Ukiingia Google search tu Easy Tours and Adventures KE Kenya itakuletea. TikTok pia unaweza tufollow at Easy Tours and Adventures. Instagram pia ni Easy Tours and Adventures, easy_tours_adventures. Namba pia iko.
Namba unaweza peana.
Namba ni 0113719711. Unaweza tupata, unaweza pata pia Ismagadafra 07 1992 5816, ndio?
True.
Hivyo hivyo.
Hapa hivi kijimarket hapa.
Mimi ni handles zangu ni hapo TikTok Raju Mpotmo, hapo FB ni Raju, IG pia ni Raju Mpotmo. Hapo unaweza nipata. Alafu huyu ni chairman wetu wa Easy Adventures.
Oh, kwa hivyo mko crew moja.
Pia si tuko crew moja. Pia Easy Adventure tunapenda tu manini mingi hivi masafari. Ukidai kujoin pia unanikuta DM ama unapata chair.
Na ni experience gani mshaipeleka wasee waka okay, mshaipeleka ni experience gani ushaipata kwa client wenyu wenye mwapeleka road trip mka have fun?
Yeah. Nakumbuka road trip ya last year vuka mwaka tukiwa boda ya Kenya na TZ Tarakea. Sijui kama ushaenda Tarakea.
Tarakia nimefika, nilikuwa last
Manzi, ile ilikuwa best buda. Ile ilikuwa best. Nakumbuka tumefika huko, tumepatana tumetoka ghetto yetu sisi ni wabangu, tumeenda tumepatana watu wa Kibich, sawa?
Oh.
Tumepatana wanapewa sawa mabombe wametoka sijui ile mtaa ilikuwa gani, lakini ni wale wa mabadi, sasa unajua mabadi. Nakumbuka hizo sasa ni sisi imebidi tumo engage na hizi team building, ma swimming. Ile experience ilikuwa best. Manze wasa walikujanga akaniambia, "Morgan, next time ukienda tutaje." Zikuwa best.
Creative Television by then akoga ni family ingine bigi. So kama kuna mtu ana watch video hapo hivi, ni nini mnawa promise kwa the coming road trip? Maybe kuna msee anatamani ku have fun na nyinyi.
Yeah.
Na promise nini pale hivi?
Sahii siwezi promise ya kesho juu slots ziliisha, iko fully booked.
But what next? The next
Hii next ya Oktoba tuna promise watu kuwapeleka Watamu.
Watamu.
Na nani hataki kwenda coast, waende mapumziko yao kwetu Mombasa.
Kwa Mombasa.
Tuna promise hiyo, tuna promise kudeliver. Like unajua kuna different ya quantity over quality. Sawa, si hatudai watu wengi tumebebana na magari mingi na tudeliver. Tunapeananga limited slots, tunachukua tu gari moja. Hiyo gari moja tuna promise wasee, tunawapatia snacks, tunawapatia maji, na kani wakukata maji, maji utakata.
Kweli.
Nani sahi hataki sherehe sherehe?
Bila maji si sherehe.
Si sherehe.
Kani wakata maji atakata maji. Na pia tunakuanga na single mingle editions, kama pia unatafuta di wako, unaweza tafuta.
Siku zote. Yeah, man. So tunashukuru sana. Uko na kitu ya kusema?
Mi naweza sema big up hapo maarifu zangu, Gaddafi Mdeno hapo. Big up hapo Asiguani na pia mi ni celeb kivyangu QFB.
Yeah, man.
Big up hapo marafiki zangu.
True that.
Na ukipata tu yenyewe hii vida wasiruke, ni kutoana tu chini kwa ground.
Waishare mbaya. Yeah, man. So vile tu sema manzee mwenye amewatch video mpaka hapa hivi mali tumefika, tuna give it thanks sana. Yeah, so Creative Television tunasemaga inakuwaga free. Anytime una watch pale video ama uko pale mtaani, uko na kitu yote ya kushare, Creative Television huwa inakuwaga open. Siku yote unadai kukam, we come to vibes, ndio? Yeah, man, experience gani mme have now leo hapa Creative Television?
Leo nasikia fiti buda. Leo nakumbuka sijaongea sana kutoka niamke, lakini sasa unajua nimeongea ongea, nasikia sasa mood yangu imerudi fine, sawa. Na pia unajua pia ni pande ingine ni weekendi, at least weekend yangu imeanza fiti.
True that.
Yeah.
Yeah, man. Na bro hapo tukiondokea.
Mi pia mi nasikia tu best. Nimeulizwa maswali zingine sijaiulizwa. Enyewe hapa ghetto upate mtu anakuuliza maswali kaa hizo. Ni tough buda. Alafu msana baadaye akupatia advice si wengi.
True. The home of advice. Yeah, man. So tunashukuru sana manzee. Until next time. Jah bless.